Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. So leo nimekuja kuwaelekeza jinsi ya kuweka matangazo kwenye app yako. Umeona, unawezaje ukaweka matangazo kwenye app? Ni njia rahisi kabisa. So guys, nikuombe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila unapopost. So guys, utaenda kwenye Google Chrome yako. Kuna video iliyopita nimetoka kuelekeza jinsi ya kuweka matangazo kwa AdMob. So sasa nimekuja kuonyesha option nyingine ya StarApp. Then utaingia, ukishaingia utakuja utabonyeza hii option ya kwanza, kisha search ili neno StarApp kama ambavyo inaonekana hapo, utabonyeza hii ya kwanza kabisa. So na yenyewe utabonyeza kwenye start design hapa, hii ya kwanza hapo, utabonyeza kwenye go it to, tunaendelea. So mpaka hapo nitakuja kama ambavyo unaona hapo kuna create account. So mimi nataka kufungua kwa njia ya Google. So nitatumia Google, nitabonyeza Google. Nataka ku create account, yani kufungua account mpya. So nikishamaliza utabonyeza email yako au na mimi nitabonyeza email yangu, ndio kama ipo. Then nitakuja nita continue hapo kama inavyoonekana. So guys, unaweza ukajipatia kipato kwa kutumia app. Unatengeneza app then unaweka matangazo. So website za kuweka matangazo ndio hizi. Nimetoka kuelekeza kwenye AdMob jinsi ya kuifungua na jinsi ya kuweka matangazo yako kwenye app kwenye hii video ya nyuma iliyotoka. So guys, mpaka hapo unakuwa umeshafungua hii star, hii app nani, star app, yes, star app. So ukishamaliza kuja kufungua hapo, utakuja kwenye option hizi tena, utaangalia hapa app, maana huna app hata moja. So utakuja utabonyeza kwenye ku add hapa. Ukishabonyeza kwenye ku add hapa, ndio unarudi kwenye ile app yetu ya mara ya kwanza tulioitengeneza kabisa, ile ya mara ya kwanza. So utakuja hapa kwenye sehemu ya kudownload. Ukishakuja sehemu ya kudownload kwenye ile app yetu, utabonyeza hapa, utakopi hii link, then utakuja nayo mpaka kwenye hii star app. Umeona? Then utasubiri ifunguke hapo guys. Utakuja sasa utaipaste hii app kwenye hiyo sehemu. Then kama unaikumbuka app yetu tuliipa jina gani, so nitaiweka. Then nitakuja nitabonyeza kwenye Android. Kama nataka kutengeneza kwenye iOS niwe mwenye, ila mimi nataka kutengeneza ya Android. So nitabonyeza Android hapo kwenye no, nitaiacha hapo hapo kwenye no. Then nitabonyeza kwenye add app app. So guys, mpaka hapo nitakuja nitakopi hizi namba, hizi namba pekee hizi ambazo nimeziwekea mark, nitazikopi. So ukisha copy guys, utakuja moja kwa moja kwenye ile app yetu guys, utarudi kwenye ile app yetu guys, kama hivyo. Utakuja kwenye ads hapa hapo. Then guys, kama unaona kwenye hii AdMob tulishajaza mara ya kwanza kwenye ile video iliyopita. So hii tunakuja tunaiweka hapo, tunachagua sehemu ambapo hatukuweka hii, tutaiweka hapa kama ambavyo unaona hii hapa star app hii, tunajaza hizi namba, tunajaza hapo.
Na hii namba nyingine tunajaza hapo, na hii tunajaza hapo pia, hii hapa tunajaza hapo. Sorry, sio hapo, hii hapa. Yes, hii tunaifuta. So guys, ndo kama hivyo, zile namba kusha copy unajaza sehemu kama hizo, zinasomeka kabisa hizi guys, hizi hapa. Umeona hii inasomeka kwamba hii nimetoa kwenye app gani. Umeona kodi zake zinasomeka kama hivyo. So guys, ukishamaliza utasave. Umeona, ukisha save hapo guys, download app, sambaza link uweze kutengeneza pesa. So inalingana na app yenyewe uliyoitengeneza imebase kwenye vitu gani. So guys, asanteni sana kwa kunifuatilia. Usisahau kusubscribe channel yangu ili wa kwanza kupata video zangu kila ninapopost guys. Pamoja sana.